Pita tu hapa kuangalia kwa sababu nilisikia siku ile kwenye Mei Mosi akiambiwa Mheshimiwa Rais juu ya changamoto ya mabweni, ambayo na mimi ni shahidi ya kwamba nimeacha yapo. Lakini nimefurahi kuona na imani mko kwa ajili ya kusoma. Sisi tulioko mtaani huko tulijiandaa maisha ya mtaani tukiwa ndani ya chuo. Naambiaga siku zote things not happen themselves. Cha kwanza ni kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yako. Hakikisha Mungu anapata nafasi kubwa. Pili, umepewa chance ya kuwepo hapa kwa miaka. Ndani yake kuna miezi, ndani yake kuna wiki, kuna siku, kuna masaa. Vinahesabika. Kuna wakati lazima uondoke. Utaipenda sana chuo, utawapenda wanafunzi wenzako, lakini kuna wakati lazima ufanye nini? Then use this time kuandaa maisha baada ya chuo. Mimi niliosoma nao siku moja wameonyesha picha, bweni langu liko pale chini pale. Mimi nimechapa usingizi. Kwa nani akwambia bwana kusoma ni hukumu? La tatu, asiwadanganye mtu, kazi zipo. Kama baba yako amekudanganya ni muongo. Kama kuna mwalimu amekudanganya ni muongo. Kama kuna mchungaji wako, askofu wako akwambia, jua naye ni muongo. Dunia haijawahi kuwa na tatizo la ajira. Dunia ina tatizo la kufikiri. Soma ukijua Tanzania haina tatizo la ajira. Tatizo kubwa tulilonalo ni namna ya kufikiri basi. So fursa ziko nyingi.